Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, I'm here with Kholera Ward 1 incoming MCA pale Kholera Ward. Habari yako Nuru?
Kumbe unaijua. Umekuja kuja huko unaijua.
Nimekuja kuja huko na nitakuja.
Na bado utakuja. Wakati nitakuwa naapishwa, utakuja sherehe.
Aha. Kabisa kabisa.
Yeah.
Ukoaje?
Niko poa.
Aha.
Tunasukuma. Tuwezi kata tumaini ati kwa sababu baba alienda. Ametuachia nchi. Na lazima tuendeleze zile sera zake, manifesto yake, Buy Kenya, Sell Kenya. Lazima tuuze hiyo idea kwa watu. So hiyo ndio tunajaribu kung'ang'ana nayo. Yeah.
So far imekuwaje? 'Cause Nuru tumeona, niliona kuna pasta alikupea mazawadi pale lori ya campaign.
Unajua mimi kama Nuru Okang'a watu wananipenda. Na so far nimeona neema imeshukia kwa wachungaji. Jana nilikuwa kwa Kanyari, kanipatia 20,000 ya kubai vitabu. Leo kuna pastor ameniita, amenipatia lori ya campaign na pia amenipatia vitu kadhaa. Na amenipatia pia vitabu ambazo hizo vitabu nimejaribu kureach kwa wanasiasa wengi. Nibaie hata mimi nikawaambia mimi sitaki pesa. Nunua vitabu, weka kwa gari, nisichukue. Hawajafanya hivyo. Ati nimekuja kurealize hawa wanasiasa wanatumia sisi vibaya. Sababu ni wengi niko na mazao. Ukimpigia simu saa zile anapenda kushika atashika. Saa zile pia atapenda kuangalia tu simu na angalie na wache atawacha. So imefika time pia mimi nijisimamie kama mimi. Na kama kuna hiyo network Mungu anajaribu kuleta kupitia kwa wachungaji, mimi nitafuata mwendo wa wachungaji. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pastor, ninajua kuhubiri, ninajua kuimba. Siku moja pia nataka siku moja muone mkuje kule nyumbani, mkikuja kulaunch kanisa yangu nihubirie watu, kwa sababu hawa wanasiasa na wajua wote hawawezi ni challenge. Na wajua nimekaa nao kwa table, nimekula na wao, tunaongea na wao, ni watu wanapenda PR. Wanasiasa wengi 90% wanapenda PR. Na mimi PR sipendi. Mwanasiasa anataka akutumie 10,000, uende ununue pengine kitu uanze kumsifu, oh mtu amenipea nini nini. Hiyo mimi kama Nuru Okang'a siasa yangu nataka kuanza kuibadilisha kidogo. Na mimi ningeomba, na si ya kwamba mimi mambo najua nimeongea hapa kwa bunge mara kadhaa, nimeona simu mingi zinatoka Eldoret. Wananipigia, kwani umeingia kwa serikali? Karibu kwa serikali, karibu kwa serikali. Mimi sijaingia kwa serikali. Nimesema kwamba hii nchi mahali tunaelekea na hii siasa, Rigathi Gachagua na William Ruto na timu yake na watu viongozi wa upinzani wanakula pamoja. Usiku ikifika wanakunywa pamoja pombe, wanalewa pamoja, wanagawana wanawake usiku, wanagawana mali zetu, wanaenda wanalala. Sisi tuko Islam, hao wako Runda. Kuna mpaka kubwa sana. Na mimi naambianga watu, kama wanasiasa kweli wanapenda watu wa ghetto, mbona sasa ile wanaanza manifesto yao hawaanziangi mahali wanakaa? Kwa sababu pale Runda hakuna kelele, hakuna kanisa, wanakujanga huko slums. So mimi nimesema kama Nuru Okang'a, ikiwa majaliwa Mwenyezi Mungu, wale watu wanakuanga nje hawa embassy, hizi embassy, iwe embassy ya UN, iwe embassy ya Tanzania, ya Uganda, ya wapi, nataka kufanyika kuwa brand ambassador wa peace katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu mtu atakaponiona mimi Nuru Okang'a nimeenda kule Eldoret na ubiri peace, atajua Nuru Okang'a ni nini anaongelelea. Nikienda Mount Kenya nikiwaambia peace, watajua Nuru Okang'a ni nini anaongelea. Kwa sababu hii siasa ya machafuko, tear gas kwa kanisa, watu wanafinywa, watoto mpaka mabishop wale wamezeeka wanakimbia. Hatutaenda design hiyo. Mimi ninaomba amani katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu 2007 mimi niliona watu wakichinjwa hivi na macho, na sitaki nchi ifike mahali inafika. Na kwa sababu hawa viongozi ndio wanaweza changia. Nimesema na narudia, hawa viongozi wakati kitaumana, mtu atachukua ndege aende Uganda akae atulie, sababu pesa zao mingi ziko Uganda, ziko Tanzania, all over wameweka akaunti zao za pesa. Akienda kule Uganda atakuja kama kimetulia, na before itulie, mimi na wewe hatutakuwa na hatutaki tuelekee mahali tunaelekea. Tunataka nchi yetu ikiwa ya amani. Kura inakuja mara moja na inaisha. Hapa kwa slums, mimi nikikosa chumvi naenda naomba Moshi wanawa. Moshi wanawa akikosa chumvi anakuja kuniomba ama nitakuja kwako. Pale wadosa waombanangi.
Mtu akiingia kwa geti yake anafunga. So siasa yangu nataka niibadilishe kwa sababu nimekaa na hawa wanasiasa, nimewajua since nitoke nyumbani. Hakuna mwanasiasa ambaye amenipigia simu kuniambia wewe baba alikuwa amekushika mkono. Tunataka sasa mimi kama mwanasiasa fulani nikushike mkono mahali baba alikuwa amekushika nikuendeleze. Leo hii niko na school fees nalipia watoto, najilipia mimi. Baba ndiye alikuwa anafanya hiyo maneno, hayuko. Nitakaa aje kama nitazidi kupiga siasa ya uchochezi, ati mwanasiasa aniambie ati kwa sababu Ruto ni mubaya, sijui one term, two term, haitatusaidia. Hawa watu wote wanasiasa wanakula pamoja, wakimaliza rali zao wanakula pamoja, wakiwa kwa magari pale wanatudanganya sisi watu wa chini, lakini jioni wanakutana. Ruto anakutana na Gachagua, Gachagua anapigia Ruto simu, Kalonzo anapigia Ruto simu, Eugene ndio yeye anampigia. Hawa watu wanakula pamoja, na ndio mimi nimesema ni reach out wa Kenya, lazima wajue kuna tofauti ya one term na two term. One term itaisha, two term itaisha, lakini hii nchi yetu ya Kenya itabaki ku remain, na sisi ndio tutataka tusimamishe hii nchi ikuwe constant. Hao wanasiasa ndio wanatugawanya kwa hii bunge, ati mimi niko mrengo fulani, huyu ako mrengo fulani, na hao wanakutana usiku wanakula.
Juzi Nuru, tuliona president wa Kenya pale alipea Mama Ida kazi pale ya kuwa ambassador. Maybe wewe unaichukuliaje?
Ndio nimekuambia pesa inaendanga mahali pesa ingine iko. Hiyo kazi ya ambassador, kuna watu wengi ambao hawana kazi na wamesoma. Kwani ilikuwa tu iende kwa familia ya Raila Odinga? And the same time wakati Ong'ondo Were alikufa wakarudisha kiti kwa nyumba. Yaani hawa watu wanatetea mali zao, wana protect, hawataki uongozi, wana protect zile mashamba wameiba, zile pesa zetu wanapora kila time, wanatuenjoy. Haiwezekani. Leo hii ukiuliza Mjaluo atakwambia oh, tuko na Lake Victoria, sijui tuko na ile nini yao wanaitanga aje, mahali samaki zinatoka Nyanza, hapo mahali samaki zinatoka. Leo hii ukimuuliza atajipiga kifua. Niulize kwa nini store ya samaki iko Thika? Kwa nini kampuni ya samaki iko Thika? Samaki zinatolewa Kisumu zinakuja kukaguliwa Thika. Kwa nini hiyo kampuni isiwekwe pale Kisumu, watu wa pale waajiriwe kazi? Kwa nini sukari yetu ya Mumias isibaguliwe pale Mumias, itoke pale ikiwa red ikienda nje? Huwezi kuwa ati ka samaki zinatoka Kisumu, kampuni yenyewe iko Thika. Lazima tuweke tofauti ya siasa kando, tuongee zile vitu zina face mwananchi wa kawaida. Na ndio mimi nimesema, kwa sababu hawa wanasiasa nimekaa na wao na wajua. Nikimalizia, unajua wakati Ali Hassan Joho waziri, wakati baba alikuwa anaenda Addis Ababa, ningepigia waziri Ali Hassan Joho simu hata saa 8 angeshika, kwa sababu alikuwa nje ya serikali, anasukuma aingie. Wakati aliingia, simu yangu nikipiga iko busy. So mwanasiasa akishapata anakuacha. Wakati watavunja bunge, utaona hawa mawaziri wakitutafuta sisi, kwa sababu tuko na influence, tuko na public figure, tunaweza ongelesha wananchi, tunaweza ambia wananchi endeni hapa ni waende, na hiyo ndio watataka 2027. Na mimi hapo 2027 pia mimi nitakuwa najitafutia pale nyumbani. Ni it is a time pia mwanasiasa mkubwa akuje pale nyumbani anipigie siasa, aseme Nuru Okang'a aka hapa, kwa sababu mimi pia niko na sauti. Asipokuja nitaongea, wale ambao watanisupport niko tayari kutembea na wao. Yeah.
Maybe tukimalizia Nuru, juu ya time, tumeona kuna vita kidogo kati ya familia ya the late Raila Odinga pale Winnie Junior na Salat. Maybe una yapi ya kusema?
Mimi hiyo familia kupigana, mimi sitaki kuongelelea kwa sababu ni mabwenyenye. Mimi si bwenyenye. Mimi sina pesa, nasaidiwa tu. Baba Raila Odinga angekuwa, ningekuwa na tumaini ya kuwa pengine mahali, lakini venye hayuko, hawa wanapigania pesa ya baba yao. Raila Odinga ameacha pesa mingi sana. So mimi hapo, wacha wapigane, mwenye atashinda achukue pesa. Hao ni watu wako na pesa, mimi sina. Kama nimekaa kwa mtandao nikiitisha vitabu katoni 3, hakuna mwanasiasa amenipea, mpaka pastor amenipea, na huyo pastor si Mluya, ni Mkikuyu. So kumaanisha interest yangu na watu wa Central na mapasta imeingiana. Leo hii ama kesho naweza kuwa pastor, si lazima nikae hapa kwa siasa milele nitumike kama tishu. Unajua kuhubiri, I think nikishika mic nikihubiri, hakuna pastor mimi naweza pishana na Apostle Ng'ang'a kuhubiri, lakini hao watu wengine nalalisha kwa sababu niko na hiyo neema na niko na nguvu. Niko na nguvu na niko na neema ya kuhubiri. Na kwa hii bunge kusimama venye imesimama, mimi ndo niliingia hapo kama pastor na imesimama, kumaanisha nikianzisha madhabahu itasimama. Na Mungu anijalie hii ndoto ambazo niko nazo, siku moja naanzisha kanisa very soon.
Amen, amen. Ongelesha Wakenya na pia marais.
Very soon. Thank you very much. Wale watu ambao wananifuatilia kwa Obinna Show, nahitaji support yenu kwa 0729362499. Naenda nyumbani, naenda kupeana vitabu katoni 3 na hata hazitoshi. So kama uko kwa hii life ya Obinna, ukiwatch hii video unisupport kwa 0729362499. The all pastors wale ambao wameokoka sasa, kujeni upande wetu, upande wangu. Nataka kuona wale watu ambao ni Wakristo na watu wa dunia. Watu wa dunia ni wale wa walevi nini, au wanasiasa wengine wameingia Freemason nini, pesa yao akikupea Yesu kusaidia. But wale watu wa Mungu nawaomba wale wameokoka, namba yangu 0729362499. Mnisupport na mimi sitawaleti down. One day, one time I'm going to be apostle in this country.
Amen, amen.
A big apostle.
Amen.
Serious. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you so much for your time, Nuru.
Thank you.
Guys, that has been One on One with Nuru Okang'a. Till next time, bye bye.